Mama. Mama.
Safi sana. Nadhani lengo langu litakuwa limetimia. Wamelamba damu yote. Na huyu Dennis anatakiwa kurudi leo. Mbona hadi saa hizi hajafika? Haya, atanipigia simu.
Ha, mwanangu. Umekuja baba.
Mama.
Jamani, pole. Wow, da. Handsome boy wangu. Umeamua kunisurprise mama yako mjane mimi jamani. Umesema ngoja nikakae na mamangu. Haya za masomo baba.
Uko salama, masomo kwema, masomo yanaendelea vizuri kama unavyoniona.
Ehe, kwema. Kwa kusoma siwezi kubishana wewe baba. Mwanangu kweli unasoma maana umepungua. Kumbe kweli ada nalipa mwanangu eh? Baba, karibu mwanangu.
Asante.
Karibu babangu.
Ila mama, kwani umndani unakaa peke yako siku hizi au umeweka mpangaji?
Mwanangu bwana, mimi toka afe marehemu babako sijataka kukaa na mtu tena mwingine.
Sasa kwa nini? Kwa sababu jumba kubwa, eneo kubwa, ming'ombe, mikelele mingi, hauogopi?
Nakaa peke yangu.
Lakini nilikuta damu mlangoni nilipoingia.
Ehe, alafu ulivyoona ukafanyaje?
Nikasafisha kwa sababu si ni uchafu, nikautoa mimi na tambara deki.
Sasa kwa nini uliamua kusafisha bila kuniambia?
Jamani.
Kwa nini kunishirikisha?
Mama, yaani kutoa tu uchafu pale mlangoni mpaka nikwambie?
Ndiyo.
Huo utamaduni wa wapi jamani?
Lazima unishirikishe mimi.
Nimekuelewa.
Wewe usirudie tena. We, unaenda wapi huko? We utanidondosha. We, huko unaenda wapi?
Mimi sinaenda uani mama huku jamani.
We, hebu rudi kwanza nisikilize. Huruhusiwi kuingia chooni mpaka ifike saa 11 jioni.
Sasa mama, hayo masharti yameanza lini bwana? Mimi nataka niende tu kidogo.
Mimi si ndo mwenye nyumba. We ni mgeni hapo, umeenda masomoni miaka kibao umekuja, naomba usikilize mimi ninachokisema. Rudi kule.
Bwana mama bwana, mimi naenda kidogo tu, mimi siendi sana bwana. Naenda kujisaidia jamani, afu natoka kwani nakaa sana huku.
Sasa hiyo kidogo nenda kanisubiri pale nikupikie ushibe, halafu hutatamani kuingia chooni. Naomba toka hapo. Naenda kukupikia. Nikikupikia tiba ya haja imepatikana, hutojisikia kwenda tena kule. Halafu baadaye utaniuliza kwa nini mama ulinizuia nisiende chooni. Baada ya
Mimi ndo maana kwa sitaki kuja huku. Maana kuna masharti kama wahenga wa mjini bwana.
sasa wewe hutaki kuja huku, mimi mama yako ninavyoishi peke yangu, wewe unasikia raha. Na wewe ndio nakutegemea babangu unilee mimi. Leo unasema ulikuwa unachukia kukaa hapa. Ulitaka ukakae kwa nani?
Mama wanazingua bwana.
Kuna duka la mama anayeuzwa ukampata mwingine. Mimi ndio mimi, hakuna mama mwingine utakayemnunua. Mwenda wazimu mmoja.
Jamani. Esther, unazidi kuwa mzuri mwenyewe. Hey, jamani.
Vipi?
Shwari, niambie.
Hebu niambie umeingia lini?
Nimekuja leo.
Sasa mbona hujaniambia?
Nimeamua nifanye surprise fulani hivi ambayo naweza nikamkamata ambaye ananiibia mali yangu.
Kweli umenisurprise Dennis.
Umekubali surprise yangu? Safi. Kwa vizuri.
Bwana Dennis.
Sasa tunaenda kwetu, tunaenda kwetu.
Na mimi nikujibu.
Napendeza.
Ndio kweli.
Kwetu sisi. Kweli.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Msomi wako nimerudi. Nimekutunzia leo, sasa nataka ufurahi. Karibu sana.
Asante. Nini? Si damu hizi au mama kaumia?
Inawezekana, lakini sina uhakika kama kaumia.
Basi tusafishe hapa kwanza.
Ah. Bibi unapenda kujitesa. Mimi sitaki ujichoshe bwana. Wewe achana napo, mama mwenyewe akija atasafisha.
Sasa kusafisha hapa ni kujichosha jamani, au ni kuweka tu mambo sawa hapa? Si kitu tu cha mara moja.
Mimi sitaki ujichoshe. Ndio kwanza nimekuja leo jamani, unaanza kujitumikisha tumikisha.
Sasa hapa najichosha au ninafanya?
Mimi sitaki ujitumikishe, ni kazi.
Msubiri kwanza.
Sasa unaenda wapi Esther? Jamani, basi nielewe ninachokiongea, mbona unakuwa hivyo Esther? Sasa mimi sitaki wewe ujichoshe, ndio maana nakwambia acha bibi.
Sasa ninajichosha au nasafisha hapa, tunakaaje hivi?
Yaani ukishamwaga jambo lako basi ndio.
Bwana mimi
Nisikilize. Mimi sitaki ufanye.
hivi Dennis una nini wewe?
Acha. Esther.
Hey, mbona unaongea peke yako baba vipi? Haya baba. Hapa ndo kwenu, naona unaongea ongea peke yako. Pole. Pole babangu. Naona ujio wako ndo umekuja kuharibu mipango yangu sasa, si ndio?
Mipango gani?
Kuanzia saa 12:30. Nisione kwato yoyote na katisha katisha kwenye huu uwanja huu. Umenielewa eh?
Kwa nini sasa?
Naomba ufuate masharti yangu mimi kama mwenye nyumba.
Ah. Ni likizo sasa ishakuwa ina janga. Sio likizo ya heri kabisa. Ndio kwanza nimeingia yani leo hii nimeingia. Nishakutana na masharti kibao. Hapa nipo mzako nishachoka hata kukaa hapa. Sikufichwa wala nini.
Masharti kibao mpaka nimeshachoka mimi. Sasa kama unajiona umechoka, ni muda muafaka wa kuchukua kilicho chako na kurudi chuoni.
Rudi chuo. Kiwepesi wepesi tu. Sasa hapa ndo nimepata jibu kwa nini wewe mama hutaki kukaa na watu. Wewe mama ni mchawi. Wewe mama ni mchawi kabisa. Ndo
Ongea peke yako baba, vipi? Haya baba, hapa ndo kwenu, naona unaongea ongea peke yako. Pole. Pole babangu. Naona ujio wako ndo umekuja kuharibu mipango yangu sasa, si ndio?
Mipango gani?
Kuanzia saa 12:30. Nisione kwato yoyote na katisha katisha kwenye huu uwanja huu. Umenielewa eh?
Kwa nini sasa?
Naomba ufuate masharti yangu mimi kama mwenye nyumba.
Ah. Likizo sasa ishakuwa ina janga. Sio likizo ya heri kabisa. Ndio kwanza nimeingia yani leo hii nimeingia. Nishakutana na masharti kibao. Hapa nipo mzako nishachoka hata kukaa. Sikufichwa wala nini.
Masharti kibao mpaka nimeshachoka mimi. Sasa kama unajiona umechoka, ni muda muafaka wa kuchukua kilicho chako na kurudi chuoni.
Rudi chuo. Kiwepesi wepesi tu. Sasa hapa ndo nimepata jibu kwa nini wewe mama hutaki kukaa na watu. Wewe mama ni mchawi. Wewe mama ni mchawi kabisa. Ndo
Ah, pole sana. Labda ningekueleza ukweli. Huu sio uchawi, bali ni utamaduni.
Hivi Denisi, mbona toka umerudi huku kijijini unakuwa umebadilika na mambo ya ajabu, kwa nini?
Mambo gani?
Ina maana uone au? Unaona upo sawa?
Kivipi yani?
Haya basi sawa. Nataka uniambie ukweli wote, kila kitu ambacho mimi sikijui kuhusu zile damu.
Sina chochote ninachokijua kuhusu damu.
Denisi, nishaona kitu sio chini ya mara moja wala mara mbili. Na hapa ni kwako wewe. Utaniambiaje wewe hujui? Nikamuulize nani? Ina maana unificha hadi mimi? Mimi si mpenzi wako, kwa nini unifiche? Na kama hujui, mbona siku ile ulinikataza nisifute wala nisiziguse? Kuna kitu gani ambacho unakificha?
Hivi wewe ni kwambia lugha gani uelewe?
Hiyo ni juu yako Dennis. Uongee lugha gani? Uongee kitu gani? Ili mradi tu mimi nijue ukweli ni nini. Nini unaficha? Eh? Unaficha nini?
Naficha nini kitu gani? Si nishakwambia sijui chochote kuhusu damu, au unataka niongee lugha gani sasa naye? Alafu usinizingue, umesikia? Tena nakuomba ulale. Oh, shauri lako.
Hivi nililala wapi? Mbona kumbukumbu inaonyesha kwamba mimi nililala kule? Hapana, nililala huku. Ila Denisi leo lazima nieleze kuhusu zile damu. Zimefikaje fikaje mule ndani? Na kwa nini anikataze nisifute? Atanieleza tu ukweli wote, atake asitake. Mmoja tu za asubuhi.
Mbaya.
Ubaya wake.
Wewe umesahau ulichokifanya kule?
Sijui ndio nikakuuliza.
Wewe si ulala kwangu?
Mimi.
Sasa unataka kunibishia au?
Denisi, hebu acha ndoto. Mimi nimelala kwako.
Wewe umelala nyumbani kwangu mimi. Cha ajabu usiku nastuka sikuoni hivi. Naenda kuangalia mlango, mlango umefungwa vile vile. Wewe ulilala wapi au ulitoka toka vipi pale?
Sikia Denisi, nikwambie. Mimi sijalala kwako. Ushanielewa? Yaani sio kama nabisha, yaani ni ukweli kabisa mimi sijalala kwako. Ushanisikia? So unajifanya unakuja na mada zako hapa ili unipoteze maboya, usitake kuniambia ukweli kuhusu hizo damu zinazoendelea huko nyumbani kwenu. Usitake kunichanganya.
Esther. Esther, usitake kunitibua, umesikia? Nataka uniambie ulitoka toka vipi mle ndani aliyakuwa mlango ulikuwa umefungwa? Usinifanye mimi mtoto mdogo, umesikia wewe?
Sikia nikwambie Dennis. Acha nimalize kazi zangu, nikishamaliza tutaongea vizuri.
Msijali, damu kwa ajili yenu itapatikana. Mimi ndo gwiji la kijiji, gwiji liloshindikana ndani ya kijiji hiki. Nitajitahidi niue jitu lolote ili mradi mnachotaka kipatikane kwa ajili ya ulinzi wangu mimi. Sawa? Mayope, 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 mayope.
Jali. Damu kwa ajili yenu itapatikana. Mimi ndo gwiji la kijiji. Gwiji liloshindikana ndani ya kijiji hiki. Nitajitahidi niue jitu lolote ili mradi mnachotaka kipatikane kwa ajili ya ulinzi wangu mimi. Sawa? Mayope, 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 mayope. Dennis, mbona uko kimya hivyo mwanangu, kuna nini?
Unajua ndani mimi sipaelewi.
Upaelewi kivipi?
Kuna harufu inakuja alafu inapotea ndani ya hii nyumba hii.
Mimi naona we chuo kinakuchanganya, sio bure.
Mimi nachanganyikiwa. Na leo nataka nifanye usafi nyumba nzima, siache hata chumba hiki kimoja. Nadhani nikifanya huo usafi harufu itaisha.
We ishia hapo hapo. Kama unafanya usafi, fanya chumbani kwako peke yake. Mazingira yote ya nyumba yangu usiguse.
Lakini hiyo harufu haitoki kwenye chumba cha kwangu mimi, ndio maana nataka nifanye usafi nyumba nzima. Unanikataza vipi sasa?
We una nini? Dennis, sitaki unipande kichwani. Wewe umekuja hapa kwa ajili ya kugombana na mimi. Kama unaona nyumba inatoa harufu, hama, nenda kapange kokote ili wewe na mimi tusigombane. Sitaki kuniwekea mamlaka kwenye nyumba yangu. Umenielewa? Pumbavu wewe. Kwani kuzaa nilianza mimi? Hey, mwanangu.
Bema.
Haya, habari za siku mbili tatu.
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima mama, sijui wewe.
Nimefurahi kukuona mwanangu.
Hata mimi mama.
Yani, haya huku unaenda wapi?
Nafika hapo bondeni mara moja hapo.
Jamani, safi sana Esther. Sasa Esther, mimi kuna jambo linanitatiza sana mwanangu.
Bema.
Naomba unisaidie jambo langu.
Jambo gani mama? Jambo gani mama?
Wewe si mchumba wa mwanangu Dennis?
Ndiyo mama.
Wow. Maana najua jambo langu litakuwa limefanikisha. Sasa nilikuwa naomba nikupe kazi.
Kazi gani?
Unichunguzie mwanangu Dennis. Dennis toka ametoka chuoni haeleweki. Yaani simuelewi elewi tu, mvua sio mvua, masika sio masika, haeleweki.
Mama, kumbe hata wewe umeliona hilo.
Nimeliona, yani simuelewi kabisa, yani simuelewi, haeleweki mwanangu.
Yaani hapa mama yenyewe anapokuambia tumetoka kugombana mle si mrefu, yaani tumeshagombana. Kwa mambo yake hayo hayo, kama umuelewi na mimi simuelewi vile vile.
Mmegombania nini? He! Sasa mwanangu, naomba nisaidie basi kunifanyia hiyo kazi.
Hamna shida mama, usijali. Haya mama, nimekuelewa.
Nitafurahi sana mtoto wangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, asante mwanangu.
Haya mama, jioni njema.
Haya haya.
Asante Mungu mwenye ufalme wako, Mungu mwenye mbingu yako na ardhi, naunganisha na wewe, naunganisha kwenye baraka zako, maserafi na makerubi, wazee 24 Mungu Baba, nawaweka katika hii nyumba, naweka ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai, navunja na kuharibu na sambaratisha kila kisicho haki katika hii nyumba, naweka uwepo wako wewe mfalme, Mungu mwenye mamlaka. Hakuna chochote kinaweza kushinda humu ndani, hakuna giza, hakuna uchawi, hakuna chochote kisichokuwa haki. Nalihimidi jina lako ewe mfalme El Shaddai, Mungu uishie, Mungu uketie, na kuanzia sasa mimi niko huru, kuanzia sasa mimi niko huru. Ninalihimidi jina lako, naamini katika damu yako, naamini katika maandiko yako. Napiga kwa jina la Yesu, napiga sambaa, napiga kwa jina la Yesu, napiga sambaa, napiga kwa jina la Yesu, napiga.
Kwani ndani kwangu leo kumeingiliwa na nini humu ndani? Wewe mtoto ni mwenda wazimu. Aliyekwambia ndani kwangu mimi ni kanisa nani? Eh?
Hii nyumba inatakiwa utakaso. Nyumba ni chafu sana mamangu hii.
Wewe ishia hapo hapo. Kwa maana mimi ninayeishi humu ndani ni mchafu. Sasa upumbavu wako unaofanya hapa ndani, maombi yako kuanzia leo ukome. Kanisani nenda kaombee huko.
Mama unanishangaza. Mbona kwa mkaidi sana kwenye swala la kimungu wewe?
Na kushangaza nini? Na kushangaza mimi. Ninachokushangaza nini? Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Japokuwa ni mwanangu, Sitakuwa na huruma na wewe hata siku moja katika maisha yangu. Mjinga mmoja.
Mama, lakini nyumba inatakiwa utakaso hii mama. Hatuwezi tukaishi hivi kwa hii nyumba jinsi ilivyo.
Utakaso utoke wapi? Na kushangaza mimi. Na kushangaza nini? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Japokuwa ni mwanangu, sitakuwa na huruma na wewe hata siku moja katika maisha yangu.
Vipi Dennis?
Poa, niambie.
Shwari, unaenda wapi? Nilikuwa nakuja huko kwako.
Hata mimi na shida binafsi kwako.
Shida gani?
Kuhusu mama yangu.
Kafanya nini?
Mambo yake tu, kiukweli mimi ananichosha.
Mambo gani? Ndio niambie mambo gani?
Hataki nifanye maombi pale nyumbani.
Na wewe umeamuaje?
Ndio maana nimekuja hapa, nataka kuna jambo nisaidie.
Jambo gani?
Nisaidie kumchunguza mama yangu.
Mimi nimchunguze mama yako? Nisamehe tu baba. Unaanzia wapi?
Mimi nitakupa hapa kuanzia.
Dennis, siwezi. Sijamzoea yule mama, sina mazoea naye. Aka, samani, siwezi.
Haya, basi nitafanya mwenyewe hiyo kazi.
Ndio hivyo, mimi kazi hiyo siwezi. Haya basi, twende kwako. Hujanisikia au twende?
Kwetu.
Twende bwana, hujanisikia au?
Sijawadharau. Na awekeni sasa hivi. Nisubirini. Na awekee jamani.
Dennis, nini? Sikia Dennis, nikwambie ukweli. Mimi hizi damu leo nazifuta, alafu nataka nione kinachotokea, nione kinachonifuta.
Bwana, Esther usifanye hivyo bwana. Wewe iache kama ilivyo. Kwani nakudhuru nini hapo ilipo?
Kwa hiyo naona sikia raha gani ukikaa na hizi damu?
Bwana, usipende kwa king'ang'anizi.
We, sikia nikwambie, usinichanganye tena usinivuruge. Umenielewa? Kama hutaki nifute hizi damu, basi nieleze ukweli, nieleze na lengo la hizi damu, maana nimechoka.
Yeah. Yaani tunaambiwa uelewe, tunaambiwa uelewe. Kazi kung'ang'ania ng'ang'ania vitu tu. Iache.
Yaani wewe Dennis. Dennis sikia. Wewe mwanaume utakuja kuniua. Wewe. Wewe unajua kila kitu kinachoendelea pale nyumbani kwenu.
Mbona unapenda kwa king'ang'anizi wewe mwanamke? Nishakwambia mimi sijui chochote kinachoendelea pale nyumbani. Mbona uelewi sasa?
Dennis, toka umeingia kijijini hapa, eh? Toka umekuja. Nimekuja kulala na wewe juzi. Tuliona nini nyumbani kwenu? Kila siku tunagombana kuhusu damu. Unataka nikueleweje?
Kwa mimi ndo nimekuwa damu sasa. Kwa mimi nimekuwa damu mimi. Mimi nimekuwa damu.
Sikia nikwambie mwanaume, usinichanganye, umenielewa? Naomba unieleze ukweli.
Nisikilize. Unakumbuka tulivyolala jana? Wewe ulipotea kwenye mazingira ya kutatanisha tatanisha. Ulienda wapi? Na mbona kulikuwa kumefungwa? Ulitoka toka vipi?
Nisikie. Usitake kunivuruga, afu usitake kufanya hii mada ikapita, usitake kuniambia kitu chochote. Naomba unieleze ukweli wote unaojua.
Na mbona unanipotezea potezea? Kwa nini ulitoka? Na ulitoka toka vipi wakati mlango ulikuwa umefungwa na funguo iko pale pale? Wewe utakuwa na mambo ya kishirikina wewe, sasa wewe mchawi wewe.
Sikia nikwambie Dennis, mimi ni mchawi?
Ndio.
Mimi mchawi?
Eh.
Sasa sikia nikwambie, tutajua mbivu na mbichi.
Usinitishie tishie wewe. Mwangalie vile. Hala.
Shemeji vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi vipi, umerudi lini?
Mimi nimerudi jana hapa. Kwani Esther hajakwambia wewe?
Sijaonana naye.
Ah. Lakini hata hivyo mguu kwa kwako ujue.
Sasa ndo umenikuta njiani. Kwa hiyo tunarudi nyumbani hapo.
Ah, tusende nyumbani.
Ehe.
Tuyamalize tu hapa hapa. Mimi nadhani kila kitu hapa kinaenda kinakaa sawa.
Jambo gani hilo la kumaliza njiani?
Bwana shemeji, kiukweli yani kuna jambo linanichanganya sana.
Ehe. Jambo gani hilo tena shemeji yangu?
Unajua nilivyorudi jana mimi, simekutana na Esther kama kawaida, sijui wapenda nao waachani.
Ehe.
Akaja kalala nyumbani.
Ehe.
Lakini nilipokuja kustuka usingizini, naangalia pembeni hivi, simuoni. Nikajua labda atakuwa ameenda uani. Lakini kiangalia mazingira ya funguo na mlango jinsi ulivyo, yani vile vile mlango mgumu na funguo ipo yani. Sasa nikajiuliza huyu mtu atakuwa ameenda wapi? Kwa mimi naomba jambo hili moja unisaidie.
Jambo gani hilo shemeji yangu?
Nataka umchunguze Esther kwa sababu si rafiki yako yule.
Kumchunguza mtu shemeji kazi? Na sasa jambo lenyewe hata silifahamu.
Hii sio kazi kwa sababu wewe mmekuwa wote mpaka hivi mmekuwa hivi. Wewe utaweza. Na endapo ukijua chochote kuhusu yeye, usisite niambie, wewe shemeji yangu ndo nakutegemea.
Shemeji.
Sawa, nitajitahidi.
Au sio? Hapo tu ndo unaponikosha hapo tu.
Ah, shemeji langu hilo. Vipi shemeji?
Poa, za kwako shemeji.
Mbona huko mnyonge mnyonge hivi? Usijali shemeji yangu. Huyu Denisi atarudi tu.
Shemeji wewe acha tu. Kwanza nikupe tu taarifa, Denisi kasharudi hapo kijijini hapa toka jana.
Ah, masiala. Huyu Denisi ndugu yangu niambie karudi, mimi nisijue.
Huyo huyo Denisi unamsemea wewe. Na hapa napokuambia mguu unaona nimetokea kwake.
Sasa kuna tatizo gani shemeji?
Denisi karudi toka jana. Huwezi amini, nimeenda kwa kina Denisi. Nilichokiona jana, nimekuta matone ya damu mlangoni kwake. Nilipojaribu kusema nichukue tambala nifute, ndugu, kilichoniwakia hapo. Wala siku, yani sio Denisi yule namjua mimi, sio Denisi wangu yule. Alinigombeza kiasi kwamba nimefanya kosa kubwa au yani kama kafumania au ni kitu gani, yani sielewi.
Shemeji, mbona kama hayo mambo unayoongea ni mambo ambayo yanaonekana ni ya kishirikina kishirikina. Lakini huyu Denisi ninayemjua mimi, mtu wa kwenda kanisani, mtu wa maombi na hivi vitu tofauti kabisa. Denisi ni mtu wa dini bana yule. Sasa haya mambo unayoongea naona kama hayaniingii vizuri akilini.
Unapomsifia mtu wa Mungu, mtu akaenda, we dini una? Kanisani uendi? We mtu wa nani? Umeumbwa na nani? Sasa sikia nikwambie. Hapo unaponiona nimetoka kwa Denisi. Nilichokiona leo ni kubwa kuliko.
Eh bwana.
Uwezi amini. Na leo tena tumekaa pale, uwezi amini. Naona matone ya damu. Sasa hii ya leo hii, siku ile si nitaka nifute kwa mikono yangu. Leo damu inajifuta yenyewe, yani inayayuka. Kana kwamba ni nyayo zinatembea zinaenda. Yani nimechoka mimi, yani sijui nikuelezeje.
Sasa shemeji, mimi naona hili jambo sasa, haya mambo yameshaanza kuniingia kichwani. Unipe nafasi niende nilifuatilie vizuri hili jambo. Nitaenda pale nyumbani nione kama hivi vitu vinavyoongelewa vimekaa kaaje. Mimi niseme shemeji, ngoja niende, alafu baadaye nitakujuza, nitakupa habari.
Sawa shemeji yangu. Jambo ni la ukweli na mimi kukwambia wewe ili ujue na ukaongee na ndugu yako.
Mimi
Ana nini? Maana naona karudi na hali mpya hapa kijijini. Shem, kwa hiyo.
shemeji usijali, we nipe muda mimi nilifuatilie hili jambo.
Baba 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 Denisi Denisi Denisi.
Oyo.
Inakuwaje ndugu yangu?
Shwari.
Kweli mjini hakuongopi ba. Yaani umekuwa ni nuru inang'aa.
Wewe acha tu.
Vipi lakini za huko mjini?
Shwari masoko. Shwari.
Vipi sasa, wapi sasa hivi?
Mimi naenda nyumbani bwana.
Vipi shemeji yangu umeonana naye?
Unajua ndugu yangu bwana. Yaani basi tu, sema hujui kinachoendelea lakini amebadilika sana. Yaani sikutegemea kama ndio yule, yani mimi siamini mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Hebu yani vitu ninavyoviongea naona haviingia akilini. Labda tupate kidogo muda twende nyumbani tukae unieleze vizuri, maana mimi najua hapo muda sio mrefu tunafanya mambo afu leo unaongezwa habari. Kwa sababu ugomvi ni vitu vya kawaida, upo tu, mambo yanaisha. Mapenzi yasipokupitia kwenye mahusiano sio mahusiano hayo.
Twende bwana.
Wewe twende tufike tukae uniambie.
Twende mbona unabaki nyuma sasa?
Hapana, hapana ndugu yangu, naona kidogo pamechafuka hapo. Chukue tambara tusafishe safishe, tukae sasa tupige story ndugu yangu.
Usisafishe, pache kama palivyo.
Yani unasema tupache kama palivyo, sikuelewi yani.
Sasa ufuate maelekezo. Wewe hapa pache kama palivyo, pasikuumize kichwa. Tufanye mambo mengine, tupige story tu, kwani tatizo liko wapi? Tuingie ndani.
Sasa mimi wewe ni ndugu yangu, mimi nakwambia. Sasa sasa ndugu yangu Denisi, mimi niseme tu, mimi kwa jinsi nilivyoona hapa palivyo pachafu, afu mimi sijazoea mazingira ya. Mimi niseme sasa ndugu yangu, mimi nikuache niondoke. Kama tutaonana siku nyingine sehemu nyingine tutaongea, lakini kwa hii hali hapana, hapana ndugu yangu. Wewe endelea na uendelee kuomba. Na mimi pia naomba Mungu aendelee kutusaidia.
Tobi.
Haya wala siku nyingine.
Hey, Nuru mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, mzima za siku.
Mzima, sijui wewe. Nzuri.
Haya, unaenda wapi mwanangu?
Naelekea hapo mbele.
Unaenda kufanya nini?
Denisi ameniagiza nimchunguze Esther na mwisi na mambo ya kishirikina.
Ni kweli?
Kweli?
Ni kwa nini amuone hivyo?
Ndio hivyo. Kuna siku walilala naye ndani. Denisi akaamka usiku, akashtuka usiku kuangalia Esther hayupo. Kwenda tena mlangoni, mlango umefungwa. Kwa hiyo akahisi huyu mtu amepitia wapi? Ndio akasema labda kuna mambo ya kishirikina yameanza, ni kwa sababu mimi ni rafiki yake, nimsaidie kumchunguza. Ndio nikasema je, nimsaidie shemeji yangu kwa sababu ni rafiki yangu sana. Ndio maana naelekea huko kwa Esther. Haya, ngoja mimi niende.
Yule bwana kabadilika, kabadilika kabisa na mambo ya kishetani kabisa. Yaani yule bwana akawa kigagura kabisa. Sasa leo ndo natangaza mimi na yeye urafiki tena basi.
Hapana shemu, ukisema hivyo kwa haraka haraka unakuwa unakosea. Subiri kwanza, kaa chini ufikirie mara mbili mbili. Yule ni rafiki yako, mmetoka mbali. Yaani hili tu, yaani kitu kwa kuona mara moja tu ndio uje ukurupuke. Mimi ninayoshuhudia kila siku.
Ujue shemeji pamoja na urafiki, lakini tayari ashakuwa na yale mambo. Asije na mia kataka damu yangu. Maana pale tayari inaonekana yule ni mtu ambaye amejiingiza huko kwenye mambo ya kishirikina. Sasa si akataka damu yangu mimi nitaacha hivyo hivyo nimpotezee, ila mimi tena urafiki na yeye basi.
Ila unasema shemeji ana ukweli. Maana yule mtu kashabadilika. Na tukisema tuendelee kumchekea, tuendelee kuongea naye, na mimi achane naye shemeji yangu.
Bana nyie ni wapenzi. Sasa Ujue mapenzi kuyaingilia ni vitu viwili tofauti. Mimi mambo yenu mimi nimesema mimi msemo mwangu kwamba mimi na yule ndugu yangu tena ndo basi. Yaani tutabaki hivyo na mimi nitampotezea, maisha mengine yaendelee. Mimi nimesema, ila wewe na yule bwana ni wapenzi. Sasa na Mungu atakusaidia tu.
Sasa shemu, unaposema Mungu atanisaidia, mimi naenda na kusaidiwa na Mungu. Wewe kutwa na kisha kanisani.
Ah, shemeji, mimi niseme we huyo ndugu yako endelea kumuombea na mimi nitaendelea na maisha yangu.
Mwenzangu, kama wewe umeshindwa mimi nitaweza.
Udugu, naona umekaa mwenyewe hapo. Kwema?
Wewe haya ya kuhusu. Sema shida yako, na shida yako nishaijua. Wewe si umetumwa na Dennis uje kunichunguza?
Mimi.
Kumbe. Sasa sikia nikwambie. Nenda kamwambie huyo Dennis wako. Esther akasema hivyo ulivyohisi au unavyoona ndivyo hivyo nilivyo, hata hajakosea.
Jamani. Haya tena mimi ngoja niende.
Ndio fanya uende, unachelewa.